Shirika la HakiElimu hii leo limezindua ripoti ya utafiti kuhusu sababu zinazochangia baadhi ya mikoa nchini kufanya vizuri au kutofanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Ripoti hiyo imeitaja mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Geita, Iringa na Dar es Salaam kuwa imekuwa ikifanya vizuri kimatokeo kwa zaidi ya asilimia 82.5, huku mikoa ya Dodoma, Songwe, Mtwara na Singida ikiendelea kufanya vibaya zaidi. Akisoma ripoti hiyo, mkurugenzi wa shirika la HakiElimu John Kalage ameainisha sababu kadha wa kadha zinazochangia baadhi ya mikoa kutofanya vizuri kitaaluma kwa miaka 5 mfululizo.
Ni nafasi hafifu ya wazazi na walezi katika kuhamasisha watoto wao kufanya vizuri au kushiriki katika maendeleo ya elimu ya watoto wao. Na sababu nyingine ni umbali kutoka nyumbani kwenda shuleni na kutoka shuleni kwenda makao makuu ya wilaya. Tunatambua kwamba shule zinapokuwa ziko mbali sana, hata jicho la wilaya, jicho wa wadhibiti ubora, wakati mwingine hata kuzifikia zile za pembezoni, na wakati mwingine kutokana na bajeti finyu labda na miundombinu na vitendea kazi vinavyoruhusu kufika kila mahali, wakati mwingine wanaweza wakaziacha zile shule za pembezoni. Kwa hiyo shule za pembezoni zimeonekana pia kwamba ule umbali na makao makuu ya wilaya unachangia zile shule kufanya vizuri.
Ripoti hiyo imeitaja mikoa ya Geita, Iringa, Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam kuwa imekuwa ikifanya vizuri kimatokeo kwa zaidi ya asilimia 82.5, huku mikoa ya Dodoma, Songwe, Mtwara na Singida ikiendelea kufanya vibaya zaidi.
Ni ubora wa kiutawala na kimanagement katika ngazi ya shule na wilaya. Ubora wa kiutawala na kimanagement katika ngazi ya shule na wilaya. Lakini sababu ya pili ni mbinu za ziada za kuimarisha kufundisha na kujifunza katika ngazi za mkoa na wilaya. Ushiriki wa wazazi na uhusiano mzuri kati ya wazazi na walimu. Ukiangalia kuna baadhi ya mikoa ambayo wazazi wana msukumo wa kuona kwamba ni muhimu na ni lazima watoto wao wapate elimu. Lakini kuna mikoa ambayo wazazi hawaoni thamani ya elimu, na wakati mwingine tumesikia kwenye taarifa mbalimbali kwamba wazazi wanawatia moyo watoto wao wasifanye vizuri.
Aidha, shirika hilo lililojikita katika kuangalia maendeleo ya elimu nchini limeiomba serikali kuongeza juhudi katika kuhakikisha kiwango cha elimu na ufaulu kinaongezeka kwa mikoa ambayo imekuwa ikifanya vibaya kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo.
Napenda matokeo ya utafiti huu yachukuliwe kama sababu za jumla na iwe chachu kwa mikoa mingine kujitathmini. Ile ambayo hatukuitaja inapaswa kutumia nafasi hii kujitathmini na kutafuta sababu zinazopelekea ama ifanye vizuri ama ifanye vibaya. Ni wazi kuwa hakuna sababu moja pekee inayopelekea mkoa kufanya vizuri au vibaya. Hizi zinategemeana, hivyo ni muhimu kuzitazama kwa kuzihusianisha. Usichukue moja tu ukasema hii ndio imechangia mkoa huu kufanya vizuri. Sasa ni matumaini yangu kwamba, na ni matumaini ya shirika kwamba matokeo ya utafiti huu yatachochea mijadala ili kujaribu kutafuta na kujifunza namna nzuri ya kuweza kuwasaidia watoto wetu kujifunza vizuri, mikakati ambayo wilaya na mikoa zinapaswa kupanga kuhakikisha kwamba ufaulu unaongezeka na wale walioko kwenye mkia hatimaye wanasogea katikati na ikiwezekana hata wafike kwenye nafasi za juu.
Loveness Muhagazi, Watetezi TV, Dar es Salaam.